Tangu mwaka 2020 Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliweza kumfukuza aliyewahi kuwa mwanasiasa wao safi kabisa na aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Kawe Halima Mdee. Lilimfukuza baada ya mbunge huyu bwana kuwekwa kwenye upande wa wale Uviko 19. Okay, utakuwa mnawakumbuka. Sasa Chadema bwana wametangaza kumrudisha huyu Halima Mdee na Godbless Lema akalibariki hilo na kumwambia ni muda sasa wa kung'aa, kuachana na yale masuala yaliyopita. So bwana kada huyu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Halima Mdee ambaye alifukuzwa wanachama wa chama hicho mwaka 2020 pamoja na wabunge wengine 18 wa viti maalum amerejea rasmi ndani ya chama hicho baada ya takriban miaka 6 tangu kuondoka kwake. Taarifa za kurejea kwa Halima Mdee zimetolewa leo Juni 7, 2026 na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chadema Godbless Lema kupitia ujumbe aliochapisha kwenye mitandao ya kijamii akithibitisha hatua hiyo. Mdee alikuwa miongoni mwa wabunge wa viti maalum waliovuliwa wanachama kufuatia mvutano ulioibuka baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambapo Chadema ilidai wabunge hao hawakuteuliwa na chama hicho kushika nyadhifa hizo. Kurejea kwake kunatajwa kuwa hatua muhimu ndani ya chama hicho kuelekea maandalizi ya shughuli za kisiasa na uchaguzi mkuu ujao. Sasa kurudi kwa Halima Mdee kumeweza kufanya watu wengi sana kumpongeza na kusahau kilichopita, lakini kuna baadhi kama Bavicha Queen, hawa namaanisha ni wale ni ile baraza la vijana wa Chadema, hususan hawa ni queen, yani wa kike. Wao bwana wameonekana kupinga hilo swala na walisema hivi, kwenye hizi siasa bwana kuna historia ya mwaka 2015 mpaka 2025 inaonyesha mtu akisaliti mapambano na kusaidia CCM wakati wa uchaguzi, kuna namna thamani yako inapanda vibaya mno. Kwa staili hii sitegemei kuona leo au 2030 akosekane mpinzani wa kuisaidia CCM. Sioni kabisa. Ukitoa CCM kwa maendeleo tukiitoa CCM kuendelea kupanda mbegu zao. Yani hapa alimaanisha kwamba ni ngumu kuwatoa CCM kwa sababu wanapanda mbegu zao kwenye hivi vyama pinzani. Hii labda nikufafanulie. Wengi watakuwa wanamkumbuka Esther Bulaya ambaye alizungumza vitu vingi sana yule mama. Huwezi amini, alisema yeye sijui ni mchezaji wa Barcelona aliyepelekwa Real Madrid kwa mkopo, kwa hiyo karudi Barcelona. Hii ndio speech ambayo inachukiwa zaidi na Watanzania kwa sababu kuna vitu ambavyo haviko poa, yani haviko sawa kabisa. Ukizungumzia hii mbegu, basi anamaanisha mbegu kweli kweli, kwamba kuna wanachama wanapandikizwa. Lakini comment zilikuwa ni nyingi, wengine wakimpongeza Halima Mdee kwa kuweza kurudi, wengine wakisema kwamba kwa kupitia katiba ya chama inaruhusu kurejea kwa mwanachama au la. Jambo kubwa hapo la kujifunza ni namna ambavyo tunawapata viongozi wenye misimamo thabiti na kujenga taasisi imara na sio imani pekee ya watu fulani. Maana watu wanaweza kusaliti, lakini taasisi imara inavusha salama. Kwa hiyo comment zilikuwa ni nyingi, huku wengine wakimtakia Halima Mdee kumwambia kwamba basi ndio hivyo. Huyu mwingine akasema indeed shetani alitaka kummeza the last minute, but hakika Mungu did something kwa msimamo. Ogopa sana mtu mwenye msimamo, huku wakimpongeza welcome home Halima Mdee. Kwa hiyo comment zilikuwa ni nyingi za kumpongeza nyingi. Kuna wengine wakasema kwamba huyu dada hajawahi kukata mkono uliomlisha. Siwezi kusema alitoka akakaa pembeni kwa adabu ambayo ni ya kawaida na akimaanisha kwamba siwezi kusema alitoka akakaa pembeni kwa adabu ambayo ni ya kawaida kwa mtu yoyote, na aliendelea kutetea wananchi, hana baya huyu. Wakimpongeza kwamba Halima Mdee licha ya yote hayo yaliyotokea hakuwahi kuisema vibaya Chadema. Lakini mwingine huyo anasema akitubu atasamehewa, asipotubu goodbye, lazima aoneshe kujutia alichokifanya. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima, huwezi kupata haki bila ya kumwamini Bwana Yesu. Kwa hiyo mambo ni mengi. Huyu mwingine anasema siasa kweli ni no A permanent friend, no permanent enemy. Even Mbowe could return to Chadema. Our politics, that's why I left. I could have a build with you. Huyu ndio hicho alichokizungumzia. Huyu anasema no matter what, kama mnaona nafasi alizonazo zinawabana, acheni nafasi wengine waje wajaze. Tunahitaji kuijenga Chadema ya watu wasio wasaliti. Harakati hizi biashara zenu za kuondoka na kurudi hatuzitaki. Kwa hiyo bwana, kuna watu walompongeza na kuna watu walimuona Halima Mdee kazingua, na wengine wakimtaka atubu kwa sababu aliwasaliti. So mambo ni mengi, drop comment, bye bye.